Lingine isipokuwa lile la kuweza kumkaribisha mkufunzi wetu kwa siku ya leo, na hivyo kama ilivyo desturi yetu ya kumkaribisha mhutubiaji wetu, anaposimama tu, basi wale ambao watalalamika kwa vigelegele na wale ambao watapiga makofi na hata wale wanaweza wakajinyooshe kwa ajili ya kumsifu Mungu kwa ujio wa mhubiri wetu, yaani ujisikie huru kwa lolote ambalo utakwenda kumbariki mhubiri wetu atakaposimama. Basi tumsimamishe mhubiri wetu, tafadhali simama na ukaribie katika viwanja hivi.
Abachanjibwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Asante sana kwa siku ya leo, naona tuna baraka nyingi sana, nyimbo ambazo waimbaji wameimba naona zimetubariki sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sawa, uluno lusuku tutaongea mu makambo buchichi sana mashile male ya manga, tutaongelea kuhusu mzaliwa wa kwanza kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na kwa hiyo tusipoteze muda sana, msomaji atusomee katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 5. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu Kutoka 11 mstari wa kwanza hadi 5.
Kutoka 11, tunasoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili katika Agano Jipya la Kale.
Karibu.
11, tunaanza mstari wa kwanza mpaka 5. Tunasoma kwa neno la Bwana. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitalitolea juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu na mume, na kila mtu na mume na atakaye na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. 4. Musa akasema, Bwana amesema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Aya ya 5 na mwisho. Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo Mjakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na mzaliwa wa kwanza wa wote wa wanyama. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari ambazo tumekwenda kusikia ni habari za wakati Mungu alimtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda kwao Kanaani. Lakini Farao alionekana akiwa mgumu sana. Mapigo au ishara zote Mungu alimwonyesha Farao kupitia Musa, lakini Farao alikuwa na moyo mgumu sana. Mungu akamwambia Musa, limebaki pigo moja tu ambalo hilo nikimwonyesha Farao atawaruhusu mwende kwenu nyumbani Kanaani. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hapa tunaongelea wazaliwa wa kwanza, ula cha familia abechangi wono.
Ndivyo ilivyo.
Mungu alomona anatenja Farao na isi yose ya Misri, lakini Farao tashiwe, lakini ale na atuhamu tu aikelele ibo nana umahano Farao wote ngawa kebwenge. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Abechangi hono.
Amen.
Basi Mungu akapiga pigo hilo juu ya Misri nzima, kila mzaliwa wa kwanza, kila ula yebundi, kila ula ya familia ya ule lolo lusuku abechangi
Ndivyo ilivyo.
witenja bwenge bo Farao. Tatwibele to titre luno suku tulimongelea ulwandana mzaliwa wa kwanza ite kanisa, mzaliwa wa kwanza kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nchi nzima ya Misri ikatanda kilio, watu wakaanza kulia kwa sababu kila nyumba ilikuwa na ukiwa, kila nyumba ilifiwa, kila ula yebundea ule takwabile mtu wike lena ko ile lulungi mpaka kila mtu ale mulila abechangiwe.
Amen.
Ula nikelele bibochi byose byegemno byaelewa ula ale mwana wa hinabe. Ula i mwana wa kwanza wa familia, i mwana ulina majukumu akulumanga mfamilia, i mwana ukyoenda majukumu mose tuchitose to familia, lebitea lebishikala na banake, lebiongoza banake, hele ula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo majukumu mengi ya familia mzaliwa wa kwanza ndio anayoyabeba, kuwaelekeza wenzake ikiwa wazazi hawapo nyumbani, mzaliwa wa kwanza ndio anayebaki na ndugu zake. Kwa hiyo ili kumtikisa Farao, ili kushusha moyo wa Farao kwenye ugumu, ilibidi Mungu ampige pigo hilo. Lakini siku ya leo tunakwenda kuona kanisa kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tumeona mzaliwa wa kwanza kifamilia, lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza kama kiongozi kidunia. Ndio maana hata rais akichaguliwa anakuwa first man na mke wake anaitwa first lady, kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza wa taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo bako wale wazaliwa wa kwanza makanisa pia muli wazaliwa wa kwanza tuna wachungaji bile vitu vilongoji au pia ni wazaliwa wa kwanza katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Sasa tunaomba msomaji atusomee kitabu cha Wakolosai 1:15. Karibu.
Wakolosai
1:15.
1:15 kutoka Waefeso, ndio tunaingia Wafilipi, tuko Wakolosai 1
Wakolosai 1:15.
Wakolosai.
Tunasoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na aya yake ya 15.
Ndio, karibu.
Neno la Mungu linasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wakolosai imetuambia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na sisi kanisa tumo ndani ya Yesu. Sisi kanisa tunamfuata Yesu. Sisi kanisa tunamtegemea Yesu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Ina maana sisi kanisa ni wazaliwa wa kwanza wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wazaliwa wa kwanza, kama tulivyosema, viongozi ni wazaliwa wa kwanza. Akina Musa walikuwa wazaliwa wa kwanza, akina Yakobo walikuwa wazaliwa wa kwanza, japokuwa Esau alikuwepo. Na sisi leo kama kanisa ni wazaliwa wa kwanza wa dunia, maana tunategemewa na watu wote. Kila mtu anatuangalia kanisa, huwezi ukajificha, huwezi hata uweke tinti ndani ya gari yako, uipandishe madirisha, upandishe, huwezi ukajificha, maana watu wanajua wewe ni muumini, wewe ni Mkristo, huwezi ukajificha, ni mzaliwa wa kwanza. Lazima kuna watu ambao huwajui wewe, lakini wanakuiga, lakini wanaangalia mwenendo wako.
Amen. Amen.
Bamu onda ba umone, bale mu omona, unawazo wabisama manga sana. Matendo mole muita. Mbitu byole muita. Unalinganya ni Mungu wabisama labula, tole momono, lakini umanye uli mzaliwa wa kwanza. Na uli mzaliwa wa kwanza ueke lombochi. Batu bose bale mu olola. Abechangiwe.
Amen.
Na kanyamule ombe mano maisha ikelele ule bamanga bikeleline na ule mida ya manga tuna ochu mango kanyamule ombe kwa muni bili bya manga manga sana yale mo eta inomo nile shuda wa mkulumanga sana umatendo makulumanga mango eta mone ombe mango ubali abashikeleline sana, lakini ubala bikeleline kidogo nike bale na nusu kidogo ya mani maisha na baelewa matendo maitiline mone ombe na ichangana nibo nikyo kanyakanya Mungu manga abe changi wono.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nikyo kanyakanya Mungu manga sana na shabucha yola ubatu sana, shabucha yola ubatu sana, shabucha abe changi we taile lombaka lwa kiburi, taile lombaka lwa na iwesha, lakini ole pindi fulani wana ola mchimo hatua fulani ole bingi vitu nanji byogo abe changi wana ola mchimo hatua fulani cha maisha wana mwana bimo vitu bili oya oya toto mubielewa ule wakati unanjiogopa eta chingatu na una ucho ati mango netelo watu abe changi.
Amen. Ndivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ndivyo. Amen.
Lakini kama Wakristo lazima tuwe na nguvu ya kuogopa kufanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo tuwe na moyo ule wiogopa eta bingi vitu. Tuli free manga, tatuli na discipline ya meto maisha. Tuli free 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 manga sana mano maisha matole muishi. Ele lombaka tatona ielewa sana mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hatujajitambua kama sisi ni nani, kwa sababu ukiwa unaishi kama watu wengine na haujajielewa kama wewe ni nani, lazima utakuwa kama changanyikeni. Uichanganya na kila mtu, uishi maisha makawaida ite kila mtu, lakini uchuelewa kama wonya kule muichanganya nake tale wa Kristo ale mo olola ite role model. Kwa hiyo hana mona story chale mopika story chole mwingila mchini. Hana mona maisha male muishi i maisha mole male.
Tashinyemi Yesu abe changiwa.
Hiyo ni kweli.
Tashinyemi Yesu ata imwekyaka abe changiwa.
Amen.
Msomaji atuandalie kitabu cha Mathayo 5:13 hadi 16
Kitabu ni cha Mathayo sura yake ya 5 na aya ya 16.
na 6. Alafu msomaji mwingine atuandalie kitabu cha Danieli 2:31 hadi 33 na 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuanze na Mathayo 5:17.
13 mpaka 16.
Mathayo ya
Mathayo
5:13 hadi 16. Karibu.
15, 13 mpaka 19.
Yes, karibu.
Asante sana, tunasoma kwa neno la Bwana.
Amin.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza watu waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. 16 mwisho. 16 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sijaja kutangua, bali kutimiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ni chumvi ya ulimwengu. Mbo mno wanabwingira buchafu tabu ene na faida yose lungi. Bwana Yesu asifiwe.
Hai.
Kama kanisa ni chumvi ya ulimwengu. Okay. Kama kanisa ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ikiharibika haina maana tena, uwezo ukaitumia. Ndiyo maisha yetu ya Wakristo. Sisi kama chumvi, je, tunajikomporte vipi? Tunaishi maisha gani? Je, tuna manufaa huko nyumbani au Ukristo wetu sisi ni hapa kanisani? Au Ukristo wetu ni hapa kanisani? Maana tukifika kanisani tunakuwa na hali ile ya holiness. Hali ya holiness kabisa. Utazani labda hatutendi dhambi. Kumbe tukifika huko inakuwa ni hatari zaidi. Watu wanatusoma namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wanatusoma namna gani? Je, Ukristo wetu ni wa hapa kanisani? Na tukifika huko nyumbani, ule Ukristo, ile chumvi ambayo Mungu ameiweka ndani yetu inaharibika? Ndio tulivyo. Watu wanatusoma namna gani? Mtu mwingine atuangalie Danieli,
Daniel sura ya pili
ndio 31 hadi 35.
31 hadi 35. Tunasoma hivi:
Karibu.
Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa na nusu chuma na nusu udongo, ikavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari, upepo unapopeperusha, hata pasionekane mahali pake. Na ile jiwe lililopiga hilo sanamu likawa mlima mkubwa, ikaijaza dunia yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumesema sisi kanisa ni wazaliwa wa kwanza. Kanisa ni wazaliwa wa kwanza, maana tunaigwa na watu. Sisi ni role model wa dunia. Watu wanaangalia matendo yetu. Watu wanataka waone kwamba yule kaka Mkristo amefanya nini au anafanya nini. Yule mama anachoongea ni nini? Je, wanapokutana wanakuwa na maneno gani ya kujenga au kuharibu? Wanachokisema kila siku ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watu watuone kwamba sisi ni watu wa kipekee. Watu watuone kama sisi ni watu ambao tunamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ambazo tumesoma sasa hivi ni habari za Mfalme Nebukadneza. Aliota ndoto. Akaona mtu ana kichwa cha dhahabu, lakini kwenye miguu yake kuna chuma, alafu vidole ni vya udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sisi Wakristo tunapokuwa tunaongea maneno ya Mungu, utadhani kweli ndio tulivyo. Utafikiri kabisa tumeokoka kweli kweli. Tunaonyesha tuna nguvu tunapoongea. Lakini ikitokea jaribu ya aina yoyote, tunakuwa wa kwanza kuanguka. Ukisoma Danieli hapo, ukishuka vizuri hadi 39 nafikiri, unaona kwamba mtu ana nguvu ya Yesu, lakini jiwe kama jaribu linamwangusha Mkristo. Kwenye makanisa tunaona mambo mengi. Mambo mengi sana. Sisi Wakristo tunakuwa wa kwanza kujikweza, kuonyesha watu tunajua Yesu, tunamjua Mungu. Kumbe tunayoyafanya ni tofauti na Mungu. Na hatuwezi kufaulu kwenye maisha ya Kikristo tukiwa watu wa maneno, tukiwa watu wa kujisifu. At least tuache kwanza yale matendo yetu yasomwe na watu kuliko sisi kuongea tunachokifanya na hakionekani.
Amen.
Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Bwana Yesu atusamehe tena.
Huruma ya Mungu.
Tunaongea sana kwamba sisi tumeokoka, kwamba sisi tunamjua Mungu. Kumbe tunayoyafanya ni tofauti na yale ya kimungu. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Watu wanataka wamuone yule Mkristo wa kweli ni nani. Watu wanataka waone matendo yako ni yapi. Unachokifanya ni kipi?
Kwa watu. Na hii ni kwa sababu tumekuwa watu wa kawaida. Hii ni kwa sababu tumeshajua kwamba kwenda kanisani basi, lakini maisha yale ya siri ambayo unaishi hayaangalii na watu wa kanisani. Hayo ni ya kwako, unafanya unavyotaka wewe, lakini unashindwa kujua kwamba ipo nguvu ndani yako, upo utukufu ndani yako ambao Mungu ameuweka ndani yako. Ukikosea tu ule utukufu wa Mungu unaondoka. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Ukikosea utukufu wa Mungu unaondoka. Hata kama unafanya mambo ukafikiri kwamba upo kwenye siri, ni siri ambayo unaifanya, lakini kwa sababu utukufu wa Mungu umeondoka, umekuwa empty. Watu wanakuona unachokifanya, kwa sababu haujafunikwa tena na ule utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Tunaona mambo mengi hapa. Tunaona watumishi wa Mungu. Jaribu likitokea kanisani, unakuta watumishi wa Mungu ndio wa kwanza kugombana. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma.
Mimi nina miaka kama 7 hapa na nimeshashuhudia madhehebu mengi. Watu wanafungua kanisa, hawa wanaondoka, wanatoka hapa, wanafika hapa, kufika hapa makudeta makanisa, aliyekuwa chini ashaandaa watu wake, kudeta kanisani, amekuwa pastere.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Hii ni kwa sababu hatujuani, hatumjui Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu ukimjua Mungu, hakuna haja ya kugombania vyeo. Hakuna haja ya kuandaa kamati ya watu wako ambao unajua kwamba wewe hawa ndio watu wangu, na wakiingia kwenye kikao lazima wewe utanipa kura, wewe utaniongelea, wewe utafanya hivi, na mimi nitakuwa mchungaji au mimi nitakuwa mwangalizi. Hayo ndio tunayoona kanisani. Kwa hiyo sisi tunakaa kimya, tunaangalia nini kinachoendelea. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atusamehe tena. Ndio, kuna sehemu nilikuwa naingia kanisani, lakini kuna wakati mwingine unashindwa, yani ile hamu, ile haja, ile nguvu ya kwenda kanisani inaanza kukutoka, kwa sababu unakuta kanisani ndio sehemu ambayo kuna vita. Vita sio vita ya kawaida, yani vita kweli kweli, hadi unafika hatua unasema nini mchanganya uno be
Huruma ya Mungu.
mboka be.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo yanatokea kanisani, lakini kuna watu nikawatafuta, nikawaambia mimi makanisa ya hapa yamenishinda, ndiyo nina haja ya kwenda kanisani, lakini nawaza kwamba tufungue kanisa la imani ya kwetu. Nikaanza kupendekeza Methodiste, Kadeza, Ambe, CEPAC, at least tuwe na jina moja ambalo ni la kwetu la asili, labda hilo litatuunganisha sisi wote pamoja. Lakini kama kawaida, unajua hali ya hapa kidogo inakuwa ngumu ngumu kidogo, nikawa reluctant kutokuendelea nayo mawazo. Basi tukasikia Agape, tukasikia Agape, sifa zikaanza kwenda. Agape ipo ipo, tunasikia Agape, tunasikia Agape. Sasa kwa sababu tunakuwa sio watu wa haraka sana, kama nilivyosema, nikawa tena reluctant.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Piga Mungu.
Kwa hiyo nikawa reluctant kwamba kuna vitu vingine ukienda kwa haraka unaingia kama yale yale ambayo umekimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Huruma ya Mungu.
Kwa sababu kwa kweli ukiwa kama ni mgeni hapa unaweza usijue kinachoendelea kama bado mgeni.
Lakini ukizoea mazingira ya hapa na watu wa hapa, utaelewa nini kinachoendelea kanisani. Vita kubwa ya community yetu inaanzia kanisani. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu, huruma ya Mungu.
Vita kubwa inaanzia kanisani. Na hii ni kwa sababu hatujui mwili wa Yesu.
Amen.
Hii ni kwa sababu tunaenda kanisani kwa kawaida.
Hallelujah.
Hatujui tunachokifuata kanisani.
Ndivyo ilivyo.
Kwa sababu mimi nilikuwa mwimbaji kule Nyarugusu, basi nobone nkeni tu au nitakuwa tu pastor. Basi ushakuwa pastor, ushakuwa mwimbaji, lakini sasa Yesu kuwa ndani yako hayumo. Unakuwa wa kawaida kanisani, unaenda kanisani kwa mazoea.
Huruma ya Mungu.
Lakini ukijaribu kufanya effort, utafute uso wa Mungu, utamuona Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Msomaji atuandikie kitabu cha Mathayo 26:34.
26 Mathayo.
26:34.
Nimefika baba. 26 34.
34. Karibu.
Tunasoma kwa neno la Bwana.
Karibu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amini nawaambia,
amini nawaambia,
wewe usiku huu
wewe usiku huu
kabla ya kuwika jogoo
kabla jogoo hajawika
utanikana mara tatu.
utanikana mara tatu. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Hizi ni habari za Petro. Walikaa na Yesu kwa muda mrefu, wakawa ndugu, wakawa marafiki, wakajuana. Lakini kwa sababu Yesu anaona yatakayotokea, akamwambia Petro, Petro, nakwambia usiku huu kabla ya jogoo hajawika utanikana.
Amen.
Petro akakataa. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Msomaji atusomee 73 ya hapo hapo Mathayo 26:73.
73 ya Mathayo 27 inasema hivi.
Karibu.
27 73.
26 73
Oh, samahani. Yes. Mstari wa 73.
na 3.
Hakuna 73 Mathayo.
26:73. Karibu.
Tunasoma hivi.
Karibu.
Punde kidogo wale waliohudhuria
Punde kidogo wale waliohudhuria
wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe
wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao.
Mmoja wao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani lazima tujuane kama sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kuja kanisani afu hatujuani. Tunadanganya. Sisi sio Wakristo. Maana Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Na sisi kanisani ni wana wa Yesu.
Amen.
Tunamfuata Yesu. Matendo yetu lazima yafanane na Yesu. Kwa nini tunakuwa kanisani afu hatujuani kama sisi ni Wakristo? Kwa nini tukifika kanisani tunagombana sisi kwa sisi? Kwa nini? Tunachotafuta ni nini? Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Lakini unasikia wale waliohudhuria wakamwendea Petro. Petro, lakini unakana kwamba wewe umfahamu Yesu.
Mmoja wao bwana.
Lakini mbona Petro hata kuongea kwako kunamfanana Yesu.
Unaonyesha tu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini sisi wa Kristo tupo kanisani lakini kuongea kwetu hakufanani? Kwa nini? Mimi nina miaka zaidi ya 30. Natoka nilipoanza Sunday school hadi leo mimi naingia kanisani. Lakini kwa mafundisho ya toka Sunday school hadi miaka 30 na zaidi sijamjua. Yaani nashindwa hata kumjua huyu ni Mkristo. Kwa nini? Ina maana hatumfuati Yesu kwa kweli. Ina maana tunakuja kanisani labda kwa sababu tunakosa cha kufanya nyumbani, au kwa kawaida kwa sababu Ni Jumapili, lazima twende kanisani. Labda hiyo. Lazima tuwe na lugha moja. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lazima watu watambue MALEUNDA akabupe, lakini yule muongea umuongee ti Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watu watambue unachoongea, mbona unaongea kama pastor fulani? Watu wakutambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nimebaki na dakika ngapi?
Dakika nenda hata kama 10 na kidogo hivi.
10 na kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
Tunaomba msomaji atusomee Wakorintho wa pili 5:17. Kwa haraka haraka kidogo.
Wakorintho wangapi?
Wakorintho wa pili 5:17.
5:17
Karibu.
inasema,
Karibu.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita
ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
na sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale aliyokuwa akiyafanya yamepita, sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Hii nafikiri ni statement nzuri sana. Sisi wote tunazaliwa na mwili, sisi wote tunaishi kwenye environment hizi za mambo mengi yanapita. Kuna kutetana, kuna kuongeleana mambo ambayo sio ya kweli, kuna tabia ambazo sio nzuri, lakini Biblia inatuambia kwamba mtu akishakubali Yesu, ya kale yamepita, haya aliyokuwa akiyafanya hapa yamepita, sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunakuwa kanisani lakini yale yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya huko kabla hatujamjua Yesu tunaendelea kuyafanya? Kwa nini? Bwana Yesu atusamehe. Bwana Yesu atusamehe tena.
Amen.
Lazima tuwe na mambo mapya. Lazima hata kutembea kwetu kujulikane kwa watu kwamba unatembea kama Yesu. Kuongea kwako unaongea kama Yesu. Hamna maneno yako mbona sio ya kidunia, unaongea maneno ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama ile sanamu ambayo mfalme Nebukadneza akaiota, akaita wachawi, watu wenye hekima wa nchi yake, watafsiri hiyo ndoto, watu wote wakashindwa. Ikabidi wamtafute Danieli. Danieli akaletwa mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, ndoto uliyoiota kwamba umeona sanamu kubwa, kichwa chake ni cha dhahabu, lakini miguu yake imechanganyikana, kuna miguu ya chuma na kuna zile nyayo zake zile, vile vidole ni vya udongo, lakini kuna jiwe, jiwe lilitoka sehemu fulani likapiga sanamu na sanamu ikaanguka. Akampa tafsiri ya falme zitakazotokea. Lakini kwetu sisi Wakristo, ikitokea jaribu kidogo, sanamu ambayo ni ya dhahabu yenye miguu ya chuma, sisi ambao tunajiita Wakristo, tunasoma Biblia, tunakuja kanisani, tunamjua Yesu, lakini jaribu kidogo tunaanguka. Bwana Yesu atusamehe.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atusamehe tena.
Huruma sana.
Jaribu kidogo tu tunaanguka. Pamoja na kwamba tunaonyesha watu sisi ni Wakristo, pamoja na kwamba tunaonyesha watu sisi ni waimbaji, wazaliwa wa kwanza wanaanguka chini. Wazaliwa wa kwanza wanashindwa kujitambua kama wao wako hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe tena. Wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza lazima wawe ni watu ambao wanakuzwa kwa hali ya tofauti. Hapana ile mwana wa kwanza, kwa sababu anapokuwa akiharibikiwa anawaharibu wenzake.
Hiyo ni kweli.
Akiharibikiwa huyo anaharibu wenzake. Kwa lazima kuwe na hali fulani ya kuwakuza watu.
Discipline ambayo isiyo ya kawaida, na hasa tukiwa kwenye nchi hizi za freedom. Nchi hizi za freedom huwezi ukampiga mtoto, lakini inabidi uanze naye mwanzoni, umdiscipline vizuri ili awe amenyooka vizuri baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza. Tunaomba mtu atusomee Mathayo hiyo hiyo, yes, Mathayo hiyo 26 tena 75 hapo mwisho.
Mathayo yule 26
75
mstari wake wa 75 ndiyo aya yawezekana ya mwisho kabisa, ya mwisho hii.
na 5. Karibu.
Petro akalikumbuka lile neno
Petro akalikumbuka lile neno
la Yesu alilosema,
la Yesu alilosema kwamba utanikana. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kwamba kabla jogoo hajawika mara ya tatu utanikana. Endelea.
kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu.
Ndiyo.
Akatoka nje akalia kwa machozi.
Akatoka nje akalia kwa machozi, kwa sababu Petro alikuwa amesahau kwamba Yesu alimwambia kabla jogoo hajawika mara ya tatu utanikana. Kwa hiyo baada ya watu kumwendea Petro, lakini hata kuongea kwako unafanana Yesu. Petro sasa akakumbuka, kweli niliambiwa haya maneno na Yesu. Kwa hiyo je, sisi Wakristo ambao tunamjua Yesu kama wazaliwa wa kwanza wa dunia, kama watu ambao wanategemewa na dunia, tunapokumbuka makosa yetu tunachokifanya ni nini?
Ni kurudi.
Je, tunafanya sambla kwamba ishi ni chichi,
Hapana.
au tunaanguka na kumlilia Mungu na kuomba msamaha? Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Tunachokifanya ni kitu gani wakati tunakumbuka makosa yetu? Unajua umeshamkosea Mungu. Je, unachokifanya baada ya hapo ni kitu gani? Unalia kama Petro au unafanya sambla kwamba ishi ni chichi ya ego pesha luba? Unaanza kujifariji, hujamkosea Mungu, hujafanya chochote kibaya, ndio unavyofanya? Au unamlilia Mungu, unaomba msamaha, unatubu dhambi zako ili uweze kusamehewa na Mungu. Bwana Yesu atusifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu aendelee kuwa pamoja na Wakristo. Tunaomba msomaji tusomee kitabu cha mwisho kabisa, Wakorintho wa pili. Sorry, Timotheo wa pili 2:14.
Timotheo wa pili.
2:14.
Emili umepaona?
Timotheo wa pili
2:14. Timotheo wa pili 2:14.
kumi na Timotheo wa pili 2:14 inasema,
Karibu haraka haraka kidogo.
jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi asiye na umekubaliwa na Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno
Wasiwe na mashindano ya maneno
ambayo hayana faida, bali huharibu wasikiao.
ambayo hayana
Amen.
bali kuharibu wasikiayo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya sisi wa Kristo au viongozi wa kanisa, wanaweza kuwa wapasteri au sisi wa Kristo. Linapotokea jaribu kanisani, tunatafuta makundi au tunafanya namna gani? Je, Wakristo wawili wanapoanza kugombana wanatafuta makundi ili mmoja aonekane wa kundi hili na mwingine aonekane ni wa kundi hili ili fujo ifike kanisani? Au je, wapasteri, shetani anapoingia kati ya mmoja wanaanza kutafuta makundi kwa waumini?
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie tena. Wanatafuta makundi ili mmoja aonekane yeye ni mwema zaidi au iweje. Lakini Biblia inatuambia kati yenu yasiwe maneno, kati yenu yasiwe maneno.
Kwa sababu yatawaharibu wale wanaosikia, sio nyie mnaogombana. Sawa, nyie mnajua mnachofia, lakini wale wanaowasikia yatawaharibu. Bwana Yesu atusamehe. Kwa hiyo tuelewe, na hii yote ni kwa sababu hatujajitambua kwamba lazima tuwe na discipline fulani katika mwili wa Yesu. Tuwe na discipline ya maisha tunapotafuta uso wa Mungu. Tujitambue kwamba sisi ni Wakristo. Lugha zetu kanisani zifanane. Tuepuke maneno. Sawa ni na mwili, lakini rafiki yangu au ndugu yangu amenikwaza. Biblia inaniambia kwamba nisiwe na maneno, niyaache moyoni, ili wale watakaotusikia yatawaharibu kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kama Wakristo inabidi tuwe na discipline kanisani. Inabidi tujue ni nani tunayemfuata, Yesu. Inabidi tujue kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Na lazima kuwepo na discipline kanisani, na watu watuone kama sisi kweli tumeokoka. Tunapotenda dhambi, kwa sababu sisi sio malaika, tunapotenda dhambi tusikae kulia kama Petro, tulie na tutubu ili Mungu aweze kutusamehe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe tena. Na huo ndio mwisho wa mahubiri yetu.